Acceptance ya product zetu kwenye soko, namna tunavyoandika. Mimi nafikiri mimi niwape challenge TSN. Sasa kuna watu ambao wanatengeneza magazines na zingine hata zinatoka nje ya nchi. Mimi ni mpenzi wa kusoma habari kwenye magazeti yetu, lakini mpenzi wa kusoma habari za kiuchambuzi. Sasa nafikiri hiki kitu kwa mtazamo wangu kina miss hapa Tanzania. I think kuna nafasi ya ku take hiyo advantage, kumove kutoka kwenye uandishi wa reporting kwenda kwenye uandishi wa analysis. Na nakumbuka kwamba ME tulifanya juhudi kipindi fulani, tukapeleka watu hata wakasoma mambo ya data journalism. Lakini hatua nyingine tulikuwa tunafikiri lazima waende wasome research. Kusema kweli, kama tunataka kufanya product zetu ziendelee kuwa product pendwa, ni lazima tu move sasa kutoka kwenye kureport news kwenda kusynthesize news. Na maana ya kusynthesize news ni kuunganisha utafiti, ubunifu, pamoja na tafsiri. Sasa sijui kama tafsiri ni nini, sijui ni interpretation, sio kama interpretation, lakini kuleta maana ya kitu kingine kutokana na kile kitu ambacho tunachokifanya. Hii ni itatusaidia sana kuyafanya magazeti yetu au news products zetu kuwa of choice. Kwa nini? Kwa sababu mtu hata kuchukua gazeti aseme kwamba nini kimetokea jana. Kile kilichotokea jana kimetokea, maana yake ni nini na what is in there for me. Niwape mfano mmoja mzuri, na naomba ni challenge editorial. Tuna mradi wa bomba la mafuta kwa pale. Tuna Rais Museveni amekuja marais kadhaa. Hivi kwa mfano mimi ni mfanyabiashara, nimekaa ofisini kwangu, nimenunua gazeti la Daily News au Habari Leo. Tafsiri ya hivi vitu ni nini? Maana yake kwa mimi mfanyabiashara ni nini? Maana juzi nilikuwa nimeona mkuu wa mkoa wa Tabora amekaa pale anazungumza, anasema bwana Tabora tumeanza, si kuna kambi ya nini pale, si kuna nini, anatangaza ule mkoa wa Tabora. Hivi wewe ukiwa mfanyabiashara, si utasema kwamba kumbe kazi imeanza kule, labda naweza nikapeleka mahindi, naweza nikapeleka mboga mboga, nikapeleka kuku. Si TSN tunasemaje kuhusiana na hili? Kwa mimi nadhani lazima sasa tuangalie magazeti yetu yawe source of information ya biashara na maisha rather than informing on what has happened. Tukiendelea kueleza what has happened, tukumbuke kwamba tunakuwa challenged na social media. Mabadiliko ya teknolojia hayawezi kutuacha tu, kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta kwamba kuna watu wako huko mtaani, they are well informed, lakini wako well informed kwa sababu wana spend time kwenye social media. Lakini sisi tuna provide a product ambayo ni permanent. Gazeti ni permanent, mtu akitaka analitunza.